Wa Sawa TV tuko na rafiki yake marehemu hapa, tunakuja kuongea naye moja mbili tatu kuhusiana na msiba ambao umetugusa kwa siku ya leo. Nita JFG, niko hapa msibani na tunawaletea matangazo na matukio live kupitia channel yako pendwa Sadi TV. Habari yako?
Salama, anaitwa Ishibalu Uma Lisawa.
Tuambie bwana, msiba mwenzako ilikuwa kuwaje mpaka ukaja kupata taarifa ameshafariki? Nini kilitokea? Kipi ambacho kilimsumbua au kipi ambacho kilimuua?
Nataka niongee kitu kimoja kwa sababu ni nini? Mungu ametwaa na Bwana ametupa, na jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu magonjwa ya ndugu yetu sisi hatukuifahamu vilivyo, kwa sababu alikufa kigafla. Hatukujua magonjwa yake kama ni yapi, aiza ni ya ngapi, na tuko hapa kwenye msiba ili tumsindikize ndugu yetu, lakini magonjwa ya ndugu yetu hatukuifahamu kama alifariki na magonjwa fulani, kwa sababu alikufa kigafla.
Tunashukuru familia imesema kuwa alifariki ghafla tu, hajaumwa chochote, lakini watu unaweza kuambia nini watu ambao kwenda kutoa maneno ya ajabu na kusema kuwa eti rafiki yako alikufa kwa pombe?
Vinawezekana kwa sababu ya nini? Rafiki yangu na huyu ndugu yangu alikuwa mnywaji wa pombe kama mimi ninavyovikunywa. Kwa sababu huku kuna malengo ambao waga wanayaongea na moja mbili tatu, eti anayefariki ni mtu tu anayefariki na pombe, lakini rafiki yetu hakufariki na pombe.
Na pombe.
Familia kama familia imesema kwamba yeye alikufa kigafla, lakini hakukufa na pombe, lakini alikuwa mnywaji wa pombe.
Kwa hiyo unaweza kuambia nini jamii ambayo inakuwa na washtumu walevi?
Basi haina shida ndugu yangu, tuko pamoja.
Neno moja kwa jamii ambayo inakusema kuwa rafiki yako alifariki na pombe, unaweza kuambia nini waache kusema hivyo?
Vinawezekana ni hivi katika familia, si tumeshaongea, hakuna mtu ambaye wakupeleka taarifa nyingine tofauti na ya pombe, kwa sababu familia imeshaongea na imeshamaliza moja mbili tatu kwamba alikufa tu kigafla, na familia itajua gisi ambavyo itakavyofanya, ili nitawashauri wengine wenzetu ambao sisi tunakunywa pombe, ili tuangalie hichi ambacho kinachopitia ndugu yetu.
Kighafla. Wewe
Hata na mimi naweza nikawa amo kwa hivyo hivyo, kwa hii hali ya hizi kunywa zetu pombe, ila tukae tushauriane, pombe ni nzuri, lakini pombe ni mbaya.
Kwa hiyo mazuri gani ambayo unaona kwenye pombe?
Mimi katika kuishi kwangu naweza nikakwambia kwamba hivi, mimi siwezi nikakaa katika kuishi kwangu bila kugusa hata kitu hata kimoja. Pombe zina aina na pombe zina aina nyingi.
Nyingi. Sasa mazuri ambayo unaona kwenye pombe, yale ile faida ile mazuri ambayo inakusababisha wewe kunywa pombe.
Lakini faida ya mimi kwenye pombe naweza nikasema tu moja mbili tatu tu. Kwa sababu ya nini?
Sio nyuma kidogo.
Sisi tuko wanaume, lazima tusifichane. Mimi pombe huwaga inanipa stream ya kufanya kitu ambacho mimi ninachokifanya kitandani.
Tendo la ndoa.
Hayo ndo tendo la ndoa, hayo ndo mazuri yangu.
Mabaya sasa kwa pombe
Mabaya yangu ni mimi kuugua tu kwenye pombe
tu.
na kufanya ukorofi na watu. Hivi vyote vinawezekana, lakini tunavumiliana kiivo. Lakini tu mazuri yangu ya pombe mimi ni hilo tendo la ndoa, kwa sababu mle nawekaga na vingine vya kwangu ambavyo mimi huwaga na vifahamu, ndio nadumbukiza mle.
Biblia inasema tuache pombe. Wewe kama wewe unaamini Biblia, na kwa nini usiache tu? Kwa sababu unaona hali kama hizi zinakuwa inatokea, watu wanakuwa wanazingishia pombe, kumbe sio pombe, ni watu ambao wanafanya mambo yao tu huko yasiyojulikana.
Poa, haina shida ndugu yangu, kwa sababu ni hivi, ni maisha. Sisi kwanza tumezaliwa kwenye maisha ya umaskini, na haya maisha yetu ya umaskini sisi hatutegemei kesho kesho kutwa, na ndio maana kukosa kwetu kazi sisi kunasababisha sisi kuingiza hata mawazo mengine kwenye akili zingine ambazo ziko tofauti. Hicho kwanza ni cha kwanza, ila tuna uwezo wa kuiacha.
Cha kwanza.
Kwa sababu ya nini? Tukirizika na yale maisha ambayo tutakuwa nayo. Lakini sasa tumeshajijengea kitu rohoni Kwa sababu kile kitu hakiwezi kikatoka mpaka kukitoa. Ukae chini ufikirie ili kile kitu ndo ukitoe. Pombe tu na sigara, vitu hivi viwili kuviacha lazima mpaka ukae chini uvitoe, na kwa kuvitoa mpaka ufikirie sana ili ukae pale na uwe umevimaliza. Na ukimaliza hivyo maisha yako yatakuwa yako freshi na kila kitu, na utaishi vizuri na wengine. Ila kuiacha pombe na kuacha sigara, hivi vitu viwili ndugu yangu, sitakudanganya, ni vitu vigumu sana, vinatakiwa mpaka kuwe wataalamu wa kuwafunza.
Wakaja wanakuambia kuwa bwana, kuna mke wako na pombe, bora wache nini?
Mimi naweza nikasema kwamba hivi, kwanza mke mimi ndo nimemuoa, na nilimuoa mimi, ananikuta mimi nakunywa pombe. Anatakiwa yeye azingatie kwanza masharti yangu ya ndani. Akishazingatia masharti yangu ya ndani, mimi yeye mwenyewe ndo atakuwa tena mwalimu wangu wa kunishawishi kwamba acha pombe.
Lakini asipozingatia nakwambia tu uache bila masharti kuzingatia, bora pombe kuliko
Hawezi hivyo maisha hawezi akaenda. Lazima yeye azingatie kwanza masharti yangu ya ndani, alafu ndo atanishawishi mimi ili niache. Mume wangu wako, umekosea hivi, umeanza kukosea, acha hizo pombe zako.
Bana, wanakwambia leo basi
Yeye ndo mwalimu wangu wa ndani na mimi ndo mwalimu wake wa ndani.
wanakwambia sasa leo wana acha pombe uende Marekani, safari ipo mezani. Unaacha kweli?
Naweza nikaacha
Lakini mke wanakwambia bwana, mwache mke wako, acha pombe.
ni kwenda Marekani. Naweza nikatoka hapa hivi, hata sasa hivi naweza nikaondoka moja kwa moja na naondoka. Kama ni mke naweza nikamwacha.
Wanakwambia acha mwezi mzima, mwaka mzima.
Naweza nikamwacha. Si tunawaacha? Tunawaacha wake zetu kwa sababu ya unaona? Ye, mimi nina faili yangu, nina fomu na vya kwangu na yeye ana vya kwake. Na ndio maana sasa mimi nikitoka vinakutana, vinaingiliana.
Haya bana.
Sasa inatakiwa mmoja atangulie ili awe anamsaidia mwingine.
Mwingine, asante, asante.
Lakini kwa kusema kwamba eti mimi niache mke wangu, sasa kule nitakaa na nani?
No.
Afadhali niache hata pombe kuliko kuacha mke wangu.
Haya bana. Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, kilichokuwa mwanzo tumekiona mwisho. Ni JFOG, tuko hapa msibani na ushasikia rafiki mtu anavyokuambia kuwa rafiki yake alifariki kwa ugonjwa wa ghafla na wala sio pombe. Bana, ni JFOG kijana wa Tanzania, Bienze Camera akiwa ni ML, napenda kumuita hivyo, Director ML. Bana, tukutane muda mwingine. Asante kwa muda wako. Bye.